Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Kwa moyo mkunjufu nikukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia aita maoni dira ya maendeleo, ajivunia miradi tamasha la Kizimkazi SMZ ya msifu kutoa somo la upendo, Majaliwa aagiza aliongeze watalii, Kinana aipongeza kuimarisha muungano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika TPA yatangaza zabuni gati za kontena da, habari katika ukurasa wa 7. Nape agiza papu ifikishe huduma za posta vijijini, habari katika ukurasa wa 3. JK ya kerwa wanafunzi kufeli hisabati, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika shahidi apangua hoja mauaji ya dada wa bilionea Msuya, habari katika ukurasa wa 7. Mkurugenzi Arusha wenzake jela miaka 20, habari katika ukurasa wa 7. PSSSF yawekeza trilioni 8 yalipa mafao trilioni 1.3, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika moto jengo la wahamiaji waua zaidi ya watu 70, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kitanzi kipya cha mawaziri, ni changamoto zilizokita mizizi kwenye wizara walizopelekwa wateule wapya waliohamishwa, silaha kuivaa migogoro ya ardhi Biteko katikati ya umeme. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kikwete akera wanafunzi kufeli sayansi, ashauri mikakati. Habari katika ukurasa wa 5. Pima wenzake waenda jela miaka 20, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Bunge lapitisha itifaki ya biashara kwa tahadhari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Siri mauaji ya bilionea wa madini mwanawe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mapinduzi Afrika, rais wa 8 angolewa madarakani na jeshi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Samia ataja manufaa tamasha la Kizimkazi, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Rais Samia awakuna wanaharakati nchini, ni kwa uteuzi wa Dr. Pindi Chana kuongoza wizara ya Katiba, wasema ni mwanzo mzuri katika safari ya kutafuta katiba mpya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Bunge lapitisha azimio itifaki biashara SADC, habari katika ukurasa wa 4. Baba mtoto wa uawa kikatili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. PSSSF yalipa madai ya trilioni 1.3, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni jela miaka 20 kwa meno ya tembo, habari katika ukurasa wa 4. CRDB yapongezwa kwa hati fungani ya kijani inayotoa fursa ya uwekezaji, habari katika ukurasa wa 7. Watu 63 wafariki katika moto Johannesburg, habari katika ukurasa wa 19. Makala namna ya kukabili magonjwa sugu ya mfumo wa hewa, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe ya Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni jukwaa la katiba, mchakato wa katiba usisubirishwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kesi ya mauaji ya dada wa bilionea Msuya, mke wa bilionea Msuya alikuwa na ugomvi wa mali na wifi yake, habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia, tuwalinde watoto wetu, taifa litakosa uendelevu, habari katika ukurasa wa pili. Bodaboda kutunukiwa kwa kunusuru majeruhi ajali ya gari la wagonjwa ikilifikisha hospitalini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika Yanga yafichua siri ya kugawa 5G, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tamasha la Kizimkazi. Rais Samia atoa maagizo matatu, atoa mbinu kwa jamii, Urithishwaji watoto tamaduni mila za Kitanzania, asema msingi wa taifa lolote unaanza kwa watoto kurithishwa tamaduni maadili mema. Waziri Mkuu Majaliwa Kinana watia neno kuhusiana na tamasha hilo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yajipanga tishio la El Nino, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Shaka awaka mtoto kumwagiwa maji ya moto, habari katika ukurasa wa 19. JK ataka wenye shahada wafundisha wale msingi, habari katika ukurasa wa 4. Miaka 17 ya udhibiti wa EWURA nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Gazeti hili limeandika mke wa bilionea Msuya adaiwa alianza kuuza mali za mumewe, habari katika ukurasa wa 6. Bilioni 216 zatumika kulipa malimbikizo ya watumishi, habari katika ukurasa wa 5. Serikali yapata dawa mila potofu ya kuwekeza mke akiwa tumboni, habari katika ukurasa wa 5. PSSSF yaanika mafanikio ya msifu Rais Samia, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tamasha la Kizimkazi kukuza maendeleo yetu. Dr. Samia asisitiza vijana kurithishwa mila sika njema, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Hemedi huduma za jamii kuwafikia wananchi wote, habari katika ukurasa wa pili. Waziri wa ulinzi wa China ahimiza ushirikiano na Afrika, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ujumbe mzito wa Samia Kizimkazi, asisitiza utoaji maoni dira ya taifa 2050, aweka historia eneo alilozaliwa Zanzibar. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Dr. Pima wenzake wawili jela miaka 20, CPA Kashimba, Samia apewe maua yake ya mafanikio PSSSF, thamani ya mfuko yafikia trilioni 8.7. Habari katika ukurasa wa pili. Da kuondoa sekondari za kutwa RC, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. RC timizeni ahadi, sitaki longolongo JK, habari katika ukurasa wa pili. Bilioni 60 kuboresha bandari kanda ya Ziwa, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atoa uelekeo dira ya maendeleo ya taifa, atoa wito kwa wananchi na wadau kutoa maoni kuelekea mpango, ataka ushirikiano baina ya sekta binafsi na serikali ili kufikia malengo. Habari katika ukurasa wa pili. Akoshwa na kilele tamasha la Kizimkazi Zanzibar. TPA waalika wazabuni fursa ya uwekezaji gati namba 8 hadi 11. Habari katika ukurasa wa 4. Madiwani Siha wataka taarifa ziwasilishwe kwa Kiswahili. Habari katika ukurasa wa 5. Wasomi Bashungwa ni zaidi ya katapila, wamtaja kama kilaka anayeweza kuhudumia kila wizara. Usikivu wake, weledi na uzalendo watoa matumaini makubwa kwa jamii. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika PSSSF yajivunia Rais Samia kwa mafanikio lukuki iliyoyapata. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Brazil akomaa na winga Asek wajifungia kwa dakika 30, tizi la noga kambini kuwa testi wa Zenji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Yanga yeyote anakufunga mastaa wafunguka Pacome bado kabisa, imefichuka katiba ya kuambisha mabadiliko ya Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. JKT Queens ilistahili ndoo CECAFA, Greenwood ngoma bado ngumu. Habari katika ukurasa wa 18. Baresi ajipa siku 26 mashujaa. Habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL leo Ijumaa ni Luton versus West Ham, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ninalo gazeti Champion Ijumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni huku usajili ukifungwa, Gamondi ashusha nondo 5 Yanga, amuondoa Skudu, awaonya walioitwa Taifa Stars.
Lakini pia gazeti hili limeandika Robertinho aingia anga za Gamondi, kisa Fei Julio amkingia kifua kocha Stars, Max amepania mtafurahi Yanga Sports Club, Fabrice Ngoma amtumia salamu, Kramo ambajeuri Brazil Simba Sports Club, Kigogo Simba Yanga pigeni kelele, sisi tutabeba makombe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Shigongo Cup kinawaka fainali kesho. Pata nakala yako ya gazeti Championi usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Tukianza na gazeti Habari Leo lenyewe ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Stars yaungwa mkono, Singida ya banwa tena liti, Gamondi atuliza mzuka Yanga Sports Club, Chino afunguka kuhusu Mario, habari katika ukurasa wa 21. Man United na Bayern, Arsenal na Sevilla Ulaya, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani. Nipashe kwenye ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Yanga yafichua siri ya kugawa 5G, mashabiki waambiwa kinachotokea sasa ni rasharasha tu, ubora wa benchi ni undani wa taarifa hii katika gazeti hili. Robertinho awaandalia surprise Power Dynamo, habari katika ukurasa wa 23. Fati kutua Brighton akitokea Baka, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Tanzania Leo ukurasa wake nyuma habari za michezo limeandika full mzuka Kramo Inonga kuanza tizi, 200,000 kwenda na Simba Zambia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bodi ya ligi yaipiga faini Tabora United. Lukaku atua Roma kwa mkopo. Coastal Union yajiwekea malengo matatu. Tsitsipas ruled out US Open 2023. Nketiah aitwa kikosini England. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Tanzania Leo habari za michezo na burudani. Gazeti wa Machinga lenyewe limeandika Singida yatoa sare nyingine nyumbani 0-0 na Tabora United. Michuano ya Africa Football League AFL kuzinduliwa Oktoba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yasuka silaha za maangamizi dhidi ya Power Dynamo, Max Pacome wazua hofu, kocha aongezea fitness, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga ukurasa wake wa nyuma wa Machinga Sport. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.